Wote tulio hapa ni mashahidi wa yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yetu. Nafahamu vizuri kwamba tuko katika kipindi cha Kwaresma, lakini kwa nini leo? Kwa nini leo Mungu ametupatia siku hii katikati ya Kwaresma hii? Kwa sababu yote mawili yapo katika kumrudishia Mungu shukrani. Tuko hapa kwa moyo wa shukrani kabisa. Basi mimi nipende kualika tukiwa na shukrani, tukiwa na furaha, lakini zile zisizozidi kiasi. Yote tunayafanya katika nini? Katika kiasi, ili siku isipite hivyo. Na Mungu ametupatia siku hii kwa makusudi makubwa. Basi moja kwa moja tutakwenda kumkaribisha mwenyekiti wetu. Atakuja hapa kwa ajili ya mwaliko rasmi. Mwenyekiti wa Rozari Hai jimbo la Dar es Salaam, yeye atakuja hapa, atatukaribisha rasmi kina mama na wale ambao wanatarajia kuwa kina mama wote watakaribishwa ili tuweze kuanza hafla yetu hii fupi nzuri ambayo Mungu ametupatia kibali jioni ya leo baada ya ibada nzuri kabisa pale kanisani. Mwenyekiti, tafadhali tunaomba ukaribie, na burudani zetu leo zitaenda kwa namna ya taratibu, na mimi nitakuwa kwa namna ya taratibu kabisa, lakini ndani ya furaha pia isiyozidi kiasi. Muhimu tufanikishe jambo letu ambalo Mungu ametupatia. Basi mama huyu atakuja ambaye ni mwenyekiti wa Rozari Hai Dar es Salaam. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Ave Maria, tuwasifu milele. Yesu, Maria na Yosefu. Asanteni sana kwa kufika kina mama, kwa kuitambua siku yenu ya thamani kubwa. Kwa kweli inapendeza, tunatamani kupiga vigelegele, lakini Kwaresma hairuhusu hayo. Basi furaha yetu naendelee kubaki ndani ya nyoyo zetu. Kwa kusema machache, naomba kwanza nimkaribishe Padri Matthew aje atufungulie kwa baraka, alafu ndio tutaendelea kadiri ya ratiba yetu. Baba, karibu sana. Tumwimbie wimbo wa Bikira Maria tangulia.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. Ee Mungu, tunakushukuru kwa siku hii ya maadhimisho ya siku ya wanawake ulimwenguni, na sisi tunapoiadhimisha hapa kama wana Rozari Hai kumwenzi mama yetu Bikira Maria. Neno lako linatuambia Mungu alisema si vema huyu mtu awe peke yake, na mfanye msaidizi wa kufanana naye. Na Mungu alimfanya mwanamke akamleta kwa Adamu ili awe msaidizi wake. Kama ambavyo mwanamke huyu alikuwa msaidizi kwa huyu mwanamume, ndivyo ambavyo Eva mpya, Mama Bikira Maria, alikuwa msaidizi wa Kristo katika mateso yake, alishiriki kikamilifu katika mateso ya Kristo. Tunapoitafakari nafasi ya mwanamke katika jamii, katika familia, katika kanisa, Na kukushukuru kwa ajili ya mama yetu Bikira Maria, na tunawaombea kina mama walioko hapa na kina mama wote wakiiga mfano wa Mama Bikira Maria popote walipo, kwenye familia, kwenye kazi, popote wanapoishi na kutenda kazi, wao wasaidizi wa kweli na waaminifu wa kumpendeza Mungu na watu wote. Tunakuomba uibariki na kuitakasa shughuli hii na yote yatakayofanyika hapa ukumbini, ili tutakapotoka hapa tutoke tumeimarika zaidi katika imani, tumeimarika zaidi katika upendo na tumeimarika zaidi katika utendaji ndani ya familia zetu, ndani ya kanisa, ndani ya jamii nzima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi baada ya baba kutufungulia kwa sala, hivi punde tutakwenda kuelekea kwenye kuwakaribisha wageni wetu wajongee katika meza kuu. Kama tunavyofahamu, nawaalika tena kufurahi na kumshukuru Mungu. Kuwa mwanamke sio jambo dogo, Mungu amefanya, na sisi tufurahie ile nafasi Mungu ambayo ametupatia. Basi mwenyekiti, popote pale ulipo, kwa heshima kubwa kabisa na wageni rasmi, sista pale ulipo,